Habari, kwa majina naitwa Vivian Joseph na ni mkuu wa kitengo cha afya kutoka Jukwaa la Vijana wa Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC. Na kama mdau wa afya na kijana Mtanzania, kuna mambo matatu ambayo ningependa kuzungumzia, hasa ukizingatia kampeni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mtu ni Afya. Kwa vipengele vitatu ambavyo ningetamani tuweze kuongeza umuhimu na kuelekeza mawazo yetu katika kuwatendea kazi ni masuala mazima. Ya kwanza ni kuhakikisha mazingira yetu kama tunaopenda afya zetu kuweza kuyaweka salama, ikiwemo kukumbuka wajibu wetu wa kuweka takataka sehemu sahihi, kwa sababu ni vyanzo vya kuongeza sababu ya magonjwa ambukizi katika jamii yetu ambayo tunaishi. Lakini pili, swala zima la uwajibikaji wa sisi Watanzania hasa vijana tuweze kukumbuka eneo moja la kufanya mazoezi. Jamani, tumekuwa wavivu, lakini tukiongeza tija katika kuimarisha afya zetu kwenye kufanya mazoezi angalau dakika 30 kwa siku ili kuboresha afya yako. Kwa kampeni yetu kama inavyosema, mtu ni afya. Lakini tatu, mimi kama binti wa Tanzania, mtoto wa kike, tuna umuhimu sana wa kuzingatia swala zima la hedhi salama, kwa sababu kila mwanamke nina imani kila mwezi anaingia katika hedhi. Na tuiombe pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawashukuru kwa wadau ambao wameendelea kupigania haki na sera ya kuondoa kodi katika bidhaa ya taulo za kike. Hivyo niendelee pia kuhamasisha wadau kuendelea kutoa elimu juu ya hedhi salama ili kuimarisha afya zetu kama wanawake wa sasa na wa baadaye wa taifa letu. Asanteni sana, mtu ni afya.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.